Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Official Nai. Official Nai bana, inaonekana kuna kitu ambacho kinamkera sana kwa watu ambao wanakuwa wanamsifia sifia mno. Mara Nai wewe ni mzuri, mara Nai wewe ni mrembo, mara Nai umeenda karudi. Kwa hiyo yeye Official Nai anakwambia hicho kitu cha kusifia sifiwa sana huwa hapendi hata kidogo, yani hapendi kabisa. Ni mara mia ukaacha kumsifia, ila sio kumsifia wewe ni mzuri wakati anajijua wewe ni mzuri. Kumbe unamsifia tu kinafiki, ukienda ukitoka pale kumsifia unaenda kumsema vibaya, unaenda kumnanga vibaya. Hicho kitu nakwambia anakichukia na hataki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Official Nai ameweza kuposti ujumbe unasema kwamba yaani kwenye maisha kuna watu unamiti nao wanajifanya wanakukubali muda wote, kukusifia umependeza, mara nyokonyoko, akatukana hapa, kumbe majicho yao ni ya husda. I hate kwamba I hate this, nachukia sana hiki kitu hiki, sitaki kusifiwa kwenu, sitaki kusifiwa kwenu, mimi sijijui muda wote naye ni mzuri, naye ni mzuri jamani, sitaki kusifiwa, najijua kama mimi ni mzuri na sitaki husda, nipumzisheni. Afa akasema, akaweka emoji ya kufyonza, kumaanisha kwamba nimechoka sasa na hizo sifa zenu za kipuzi, kunisifia sifia kila dakika kila wakati. Sitaki mnisifie, najijua mimi ni mzuri. Sasa yeye akasema kwamba kumekucha. Huyu Juma Lokole akasema kwamba kumekucha jamani, akina dada jamani, njoni huku msikie shoga yenu, njoni huku msifie, msikie shoga yenu. Maana yake Official Nai anakataa kusifiwa kwamba yeye ni mzuri wakati anajijua ni mzuri. Kwa ni bora mkamwacha tu na hataki kusifiwa na mtu yeyote kwamba ni mzuri mara ni nini imeende karudi, bora mwache tu hivyo hivyo, anajijua yeye ni mzuri. Baada ya kusema hivyo akasema kwamba uko libaya kiuno kama chungu, wewe naye unajisifia ni mzuri, kwa uzuri gani ambao upo nao naye jamani, wewe hauna uzuri wowote. Tatizo lenu si nani anawadanganyaga kwamba nyinyi ni wazuri, yaani wewe hauna uzuri wowote. Huyu hapa anamwambia kwamba anayekudanganya wewe ni mzuri basi huwa ndo anakosea, maana hauna uzuri wowote, yaani hauna uzuri wowote kabisa, wewe ni wa kawaida mno. Wasema uzuri wa wapi nyang'ao wewe? Wewe ni mzuri kwa wazazi wako, ila kwa wengine hakuna kitu. Hakunaga mgogo ambaye ni mzuri. Kwa sababu naye anatokea Dodoma. Kwa hiyo hapa nakwambia kwamba wewe ni mzuri kwa wazazi wako, lakini pia hakunaga mtu ambaye ni mgogo akawa ni mzuri. Wewe ni wa kawaida mno, hauna uzuri wowote. Sasa wewe ni mpumbafu, mbona eti ni mzuri? Hatukuelewi unamaanisha nini? Uzuri tu na kuzidi hadi mimi mtoto wa kiume, halafu nakuja kuongelea wewe ni mzuri, sura kama babako, halafu nasema wewe ni mzuri. Hivyo una akili kweli? Hauna hata cha ku jamani, watu wanaandika matusi sio vizuri. Wasikwamba huna uzuri wowote wewe mwanamke, kama kuna mtu anakudanganyaga wewe ni mzuri, basi yeye anakudanganyaga kweli. Wewe hauna uzuri wala hauvutii kwa chochote, ni wa kawaida mno, yani tena kawaida sana. Nikwambie tu labda wewe uzuri wako ni shape ulionayo, lakini kwa sura wewe hauna uzuri wowote. Nyie mnadanganyaga na nani? Nyie ni wazuri jamani, mpaka mnafikia hatua kujidai kiasi hiki na kujisifia kwamba nyie ni wazuri, wakati tunakuona wewe ni wa kawaida. Lakini kila mtu inabidi ujikubali. Mimi mwenyewe najikubali ni bonge la handsome boy. Kwa hiyo usisubiri mpaka ujisifiwe. Kwa hiyo naye alichokifanya yeye, labda hata hakuna hata watu ambao wanamsifiaga, lakini kaamua kujisifia mwenyewe kwamba mjue jamani, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Lakini sio kwamba eti yeye alichokiandika kile kitu anakuwa anamaanisha kweli watu wanamsifiaga. Sometimes unakuta ni yeye mwenyewe ameamua tu acha niandike hivi. Unaambiwa inabidi ujikubali kwanza wewe kabla ya mtu mwingine kuja kukubali wewe. Ukijikubali kwamba mimi ni mzuri, ukajitangaza, basi hivyo inatosha tu. Usisubiri hadi mtu atoke kule nje aanze kusema kwamba mwanamke ni mzuri si nini kaende karudi. Hapana bana, wewe jikubali mwenyewe ni mzuri na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Wakasema kwamba mdangaji mzuri tu wewe, sema hauna chochote, ila ni mdangaji mzuri tu. Hayo, hicho ndio kitu ambacho tunaweza kusema. Mwacheni dadangu wa Kigogo, ni mzuri sana jamani. Acheni kumnanga, ni mzuri bana. Kwani mnabisha nini sasa kwa mfano? Kwa sababu ni kazuri pia, ni kazuri kweli, ni karembo. Wasema kwa uzuri gani ambao upo nao na sura nzito kama uji wa vitumbua.
Kwamba kwa sura gani ambayo upo nayo ya kujisifia wewe ni mzuri, na sura yako nzito kama uji wa vitumbua. Acha kujisifu, subiri watu wakusifie. Kama kuna watu wanakusifia ni mzuri, basi wanakongopeaga sana. Hakuna uzuri wowote. So my country people, napita kwa comments jamani, napita zangu. Kama mtu unaamua tu unaamka asubuhi na kujisifia wewe ni mzuri, basi watu mko vizuri kweli kweli. Hamjambo, mna majambo yenu kwa kweli. Kama kweli mtu anaamka tu asubuhi anaamua kujisifia mimi ni mzuri, watu wananiambia mimi ni mzuri, si ni nini. Wanakuambia sio shida zetu, ubaki na uzuri wako na wale wabaya wabaki na ubaya wao, kila mmoja abaki na nafasi yake. Wasi kwamba tuondokee sisi na uzuri gani wewe, sura mbaya kama kifudume. Kifudume. Kifudume ndo nini hiyo? Wasi kwamba mastaa wa bongo sijui wanakaaje jamani, wanapenda kujisifia kwenye mambo ya kipuzi. Sasa wewe ukiwa mzuri sisi hatuhusu nini kwa mfano? Uzuri ni wa kwako, mimi hanihusu nini? Endelea bana, pambana na hali yako. Ndivyo alivyosema Mola wetu, nimemuumba binadamu kwa umbo zuri. Kwa hiyo inabidi ujisifie, hata kama hujasifiwa na mtu basi ujisifie wewe, maana Mola akasema basi kwamba kichwa cha Zuchu bati bode ya nani? Una kichwa kama cha Zuchu lakini mwili sasa kama wa Nicole Joyberry. Kumbe yuko vizuri sasa. Sema hey, amepandisha mashetani mwanamke. Jamani, mjinga huyu hana akili. Sijawahi ona picha ako ukiwa hujapaka makeup usoni. Picha zako zote lazima uwe na makeup, manake uzuri wako wote ni wa madukani. Hauna uzuri wowote mwanamke, usijisifie wewe ni mzuri hata kidogo. Hauna uzuri, labda tukwambie tu hauna uzuri wowote. Nikwambie tu na nikuweke wazi, hauna uzuri wowote wewe mwanamke. Kaa kwa kutulia, usijisifu wewe ni mzuri. Jisifu wewe ni wa kawaida mno. Jamani, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa maandishi kwa subscribe kama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again, endapo Mola akijalia zaidi na zaidi. Ciao.